Alipambana na hali yake kwa nyakati tofauti, na leo jiwe alilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni kwa Arumeru na kwa Hai. Mimi nimekuja ikiwa ni sehemu ya ziara yangu ya kata ya Sambasha. Kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa Diwani, ndugu zangu wana Sambasha, kwanza niwapongeze katika wilaya ya Arumeru. Mimi nayazungumza haya bila kuogopa. Miongoni mwa wanafiki wengi tuliokuwa nao, nyinyi mliukataa unafiki na kukubali kusimama kama Wamasai. Na nayasema haya kwa moyo wa dhati. Sabaya huyu mnayemuona hapa, mbali na kuwa mkuu wa wilaya, wote tunajua safari ya maisha yake, lakini waambie, mnachuma kweli kweli, mwamba usiotetereka, mwamba usioyumba. Ndio maana aliponiambia nije katika kata yake, nikamwambia wewe nenda tangulia, kwa kuwa wewe ni DC. Kama watu wangu hawafanyi vizuri, basi unawapiga vifurushi vile unavyovipiga Hai kule. Maana tulikuwa sasa, mtaona mna mtoto wa aina gani kama ameweza kusimama na kusimama kiume kama anavyosimama Mheshimiwa Rais kule Hai. Unajua lazima nami niseme ukweli. Wote tunafanya kazi, lakini ukiangalia mwenzangu nasema huko kwa kuwa wilaya yake ni ndogo. Maana kila pakikucha ukitazama Hai ni kimbunga, ni tsunami, ni tetemeko. Wamachame wale wamenyooka kweli kweli, si Mwarabu si Mpemba, si Mwadhiri si nani, wamekaa njia kuu. Kuna watu walikuwa wanajeuri kweli kweli. Kawaulizeni wa BAKWATA, watawaambia huyu kijana amefanya nini. BAKWATA waliporwa maeneo yao, maeneo yao yalikwenda hivyo sivyo. Leo kijana wa Sambasha amekwenda kuteremsha neema kubwa kweli kweli kule Hai. Akiingia tu unawasikia Waislamu takbir, takbir, nasema Allahu Akbar, takbir, takbir. Kaulizeni masokoni, kuna watu walikuwa na vibanda vibanda kule, tena wengine ni viongozi viongozi, sukumia ndani. Yaani huyu namfananisha na Mheshimiwa Agrey Mwanri. Yaani huyu akipita mahala ukiondoka salama ukaungame. Akipita mahali hajawahi kumwacha mtu salama. Na uzuri nayasema haya, jambo moja ambalo mlikuwa mlijui, wilaya anayoiongoza ndio wilaya na mimi niliyotokea. Mimi ni Mchaga wa Machame, natoka pale Nkuki Sereni na Lyamungo. Baba yangu na mama yangu wote ni wa Machame. Alafu Mungu akafanya tu miujiza yake. Ndugu yangu kaenda Hai, mimi nimekuja huku. Sasa ndio maana mimi namwambiaga ukija Sambasha na wewe ni mkuu wa wilaya tu. Na mimi nikiingia kule Hai na mimi ni mkuu tu wa wilaya. Na ndio maana nawaambia ndugu zangu kwa moyo wa unyenyekevu sana, msitafute miujiza mwingine kwa huyu kijana. Kama Mheshimiwa Rais amemuona, mbali ya kuwa diwani, mbali ya mambo mengi yaliyosemwa, lakini rais akamwamini, akampa mamlaka ya kuongoza wilaya. Ndugu zangu, nyie ni kina nani msimuamini? Mimi nawaambia kwa moyo mkunjufu, amekuja ushuhuda tunauona. Ameingia Mheshimiwa Rais Magufuli madarakani, amekanyaga katika ardhi hii, ameacha neema ya barabara, ameacha neema ya mradi wa maji wa bilioni 520. Ndugu zangu, nyie ni kina nani? Na mimi nakuja hapa nilitamani niwe padri niongoze maombi ya shukurani kumshukuru Mungu Kwa kijana wetu kuwa mkuu wa wilaya kwa kupata neema ya maji. Leo tunazungumza REA. Ingia lini Ikulu nyie? Yaani tungesubiri atokee mafuriko wao watu 20 ndio taarifa itolewe na Ikulu, tunatoa pole Sambasha. Lakini leo kwa mara ya kwanza Sambasha imeingia kwenye historia ya Ikulu kwa miaka chungu nzima. Huyo ndiye Mungu bwana. Na ndio maana sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ametufanyia jambo la kiungwana sana. Wako watu wana hila, wana chuki zao. Mheshimiwa DC, hao watu wapo. Hata kwetu Machame wapo. Kuna mtu akikuona tu anakuambia mimi damu yake na yangu haziendani. Wewe kaka, hukutumwa kutengeneza damu, umetumwa kuchapa kazi. Acha watengeneza damu akatengeneza damu huko huko. Sisi hapa tumetumwa kufanya kazi. Wako watu tu. Huyu naye simpendi, anajisikia. Huyu naye hatumuelewelewi. Wakusubiri. Na ukioa mimi nitakuwa best man wako. Sambasha oye! Sambasha juu.
Magufuli tobiko, tobiko Magufuli, torikoki yiok irmurran sidan, torikoki loorrip iyiok, torikoki irmurran sidan looramat enakop, metobikoki yiok iltung'anak sidan. Magufuli tobiko, taa ormoruo sidai. Tonyorra Sambasha naleng, Sambasha tonyorra, tonyorra Sambasha, entoisho pookin le Sambasha. Matiaki kulo lootegelu nebikoki yiok.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.